Naam, ndugu zangu, kwa leo tena nitaleta somo hili la Mwanukulo Jike. Kwa nini imeitwa Mwanukulo Jike? Huu ni mchanganyiko wa dawa hii inaitwa Mwanukulo kwa sababu dawa hii ili uweze kuipata ni lazima utafute sehemu walipojenga siafu, na hii dawa inakaa katika kiti cha mtemi wa siafu, mtemi wa siafu. Dawa hii ya Mwanukulo Jike ina nguvu sana kwa yule aliyovurugiwa mambo yake, aliyofukuzwa kazini, Pia hata katika masuala ya mji, nyumba yako imekuwa ni taflani, malumbano, mizozano, migongano imekuwa haiishi, sawa, lakini Mwanukulo Jike anaweza akakuletea mafanikio. Pia unahitaji kuitengeneza katika biashara yako, kujitengenezea wewe mwenyewe ili uweze kupendwa kazini, uweze kuheshimiwa kazini, uweze kuthaminiwa kazini. Basi unaweza ukatengeneza dawa hii ya Mwanukulo Jike na ikakupa mafanikio makubwa kabisa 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 kabisa. Pia Mwanukulo Jike huu ina uwezo mkubwa wa kukupa utajiri. Unakupaje sasa utajiri? Sawa? Unachotakiwa kufanya, unachukua dawa hii ya Mwanukulo Jike. Sawa? Unatafuta kwanza, cha kwanza lazima ujue nyota yako ni nyota gani. Sawa? Nyota gani na yako ina tatizo gani? Kama haina tatizo, unaweza ukachukua Mwanukulo Jike ukanunua na pete yako, sawa, ambayo itakuwa ni pete ya kukupa bahati. Unachukua Mwanukulo Jike hii unaifushia pete yako kwa kuomba mafanikio. Mungu atakusaidia, utakwenda kupata mafanikio makubwa kupitia dawa hii. Ndugu zangu, dawa hizi zimekuwa wengi wakisema kwamba hazifanyi kazi. Hakuna dawa isiyofanya kazi. Mara nyingi imani zimekuwa zikiwapotosha watu. Kuna watu wanasema dawa za asili ni uchawi, sawa, lakini miti hii imeidhinishwa na Mwenyezi Mungu na imeletwa na Mwenyezi Mungu kwa niaba tutumie sisi binadamu, ila isipokuwa tu binadamu sisi hatufati yale ambayo yanastahili kuifanya katika miti hii, ndio maana tunaona hatufanikiwi kupitia dawa hizi. Lakini leo nitakupa faida hii ya kusema kwamba Mwanukulo Jike inaweza ikakupa utajiri wewe. Mwanukulo Jike inaweza ikakurudishia nyota yako ambayo ilikuwa imepotea. Mwanukulo Jike inaweza ikakurudishia mme wako au mke wako aliyekuacha na kukutengenezea mahusiano mazuri kupitia Mwanukulo Jike. Sawa. Na Mwanukulo Jike huyu huyu kuna dawa ambazo unatakiwa uchanganye, hata kama kuna mgomvi wako, hata kama mtu ulikuwa unamdai anachelewa kukulipa dawa na kukulipa pesa yako, unaweza kutumia Mwanukulo Jike huyu huyu, sawa, na ikakupa mafanikio. Kwa hiyo dawa zipo ndugu zangu. Ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala, ninapatikana Dar es Salaam. Kwa yoyote yule aliyoko mikoani, aliyoko nchi za nje, anaitaka dawa hii ya Mwanukulo, basi afanye mawasiliano nami kupitia 06 20 53 88 01. Atakwenda kunipata kabisa moja kwa moja. Pia tunashughulika na maradhi aina mbalimbali. Kuna wale wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, dawa zipo. Kuna dawa inaitwa Amla, itakushughulikia na kukutibia kabisa. Unasumbuliwa na pressure, miguu kuvimba, miguu kuwaka moto, Pia kuna dawa za ufunguzi wa uzazi, tuna dawa za nguvu za kiume kwa baba, tuna dawa za kupandisha hisia kwa kina baba, kwa kina mama. Dawa zote zinapatikana hizi. Ukihitaji unaweza kupatiwa. Dawa za kusafisha mirija za uzazi, kuondoa uvimbe kwenye kizazi, dawa zinapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, unakwenda kukaa sawa. Dawa za pressure zinapatikana. Dawa za moyo, unasumbuliwa na moyo kwa muda mrefu, dawa zinapatikana. Wasiliana na Dr. Maganga, utakwenda kupata wafadhali na unafuu wa maisha yako. Namba hizo zinapatikana kwa WhatsApp, unaweza ukanitafuta kupitia namba hiyo na Mungu atakujalia. Hii ndiyo kazi ya Mwanukulo Jike. Mwanukulo Jike ina kazi hizi kwa niaba ya kukupa mafanikio. Inasafisha nyota, inaondoa nuksi na mikosi.